Msikilizaji, nyimbo hiyo. Dakika 27 pale tunasonga mbele baada ya saa 2 asubuhi, awamu ikiwa ni ya tatu, tarehe 16 mwezi wa 8. Nimetangulia kukuambia tutakuwa na mgeni hapa ndani ya studio zetu. Ni mwimbaji, natumai unasikia sauti yenyewe pale. Sauti imetulia, sauti tamu sana.
Yako Yesu sisi tumepona.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongea na nani? Karibu sana Saidi Badi.
Shehe,
Asante sana. Naam, mgeni wetu karibu sana.
Asante sana.
Unasikiaje kufika katika studio zetu?
Nina furaha sana yani. Nimefurahia sana. Nashukuru kwa kunialika. Mungu akubariki.
Asante sana, karibu.
Asante.
Naona umeng'ara sana.
Kweli. Asante, nashukuru.
Naam, labda wanakuita nani ama unajulikana kama nani?
Mi najulikana kama Diana Mwamburi, but majina ya usanii natumia kama Dianah Dinah. Yes.
Na kwa nini ukaamua kujiita Dianah Dinah?
Niliamua kutumia Dianah Dinah, okay, kwa sababu yote ni majina yangu. Nilizaliwa nikaitwa Dina and then nilikwenda kubatizwa ndio wakaniita Diana. So nyumbani najulikana kama Dina na huku wengi mtaani na shule niliposoma nikajulikana kama Diana. So nikaamua tu kuyachanganya ndio at least iwe double D hapo. Yes.
Lakini kabla sijasonga mbele, unajua kuna rafa hapa imeweza kufika hata kabla sijaanza haya mahojiano. Kwa hivyo ningetaka nianze na hilo swali ambalo limeulizwa hapa. Kuna shabiki ama msikilizaji mmoja ameuliza, nataka nijue huyo Dianah Dinah ameolewa.
Gosh.
Ni swali nashangaa, maanake ameharakisha sana.
Mbona wewe ameharakisha sana? Ngoja hiyo mwanzo wacha ikae tu private. Wacha niseme Yesu ni Bwana. Yes.
Hivyo tu.
Yeah.
Naam, Dianah Dinah, labda ulianza lini kuimba ama ulianza lini kujitosa katika sanaa nzima ya uimbaji?
Ami uimbaji wangu, okay, nimekuwa mwimbaji tangu nikiwa mtoto katika shule nimekuwa nikiimba, kuhusika na kwaya na nini. But kuanza kabisa kurekodi nyimbo zangu nimeanza kurekodi last year. Hiyo ni baada ya nilikuwa nimepitia shida mingi sana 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 sana. Na baadaye nikaja nikakutana na mwimbaji anaitwa John Issa. Aliimba wimbo wake Usichoke, akamshirikisha Anastasia Mukabwa. So wakaniweka pale kama vixen, niliact kwa hiyo video yao. So pale ndo nilipata morali wa kutoa nyimbo, though nilikuwa na nimetunga zingine, but sasa ndo nilikuwa na morali wa sasa kuanza kurekodi nyimbo zangu. So nilikuwa na mafikiri ya kwamba ndio rekodi lazima uwe tajiri sana, uwe na pesa ndio ujue kurekodi ama ndio uanze kurekodi nyimbo. So pale ndo nikatoa hizo fikra. And then huyo John Issa akanisaidia sana kunionyesha kwamba ninaweza, ndo akaanza kunitrain na vocals na nini, so ndo nikaanza kurekodi pale. But after hapo nyuma ndo nianze kuimba wimbo Umenitengeneza, ndio my favorite. Ni shida nilikuwa nimepitia kiasi cha kwamba nilikuwa nimeona maisha imefika mwisho na nataka kujiua. Yes.
Zuia hapo bado utatuelezea ni shida gani hizi ambazo ulikuwa umepitia mpaka ukaamua kujiua.
Ni sawa. Ni sawa. Yeah.
Unasema ulishirikishwa katika ile video ya Usichoke, Anastasia Mukabwa pale.
Usichoke. Mkabwa wameimba na John Issa, yeah.
Ulijisikiaje hasa ulipoambiwa unaenda kushirikishwa katika ile video, na ikizingatiwa kuwa Anastasia Mukabwa ni mwimbaji maarufu si Kenya hata kule Tanzania?
Nilifurahia, bidii nilifurahia sana. Na nikasema, ninaweza sema kwamba ilinisaidia pia kujulikana mapema. Kwa sababu watu wengi ukienda nyumbani unajua watu wanajua Anastasia ni venye umesema ni mwimbaji maarufu. So it was like Diana ameimba na Mkabwa.
Kabisa. Mhm.
Diana ameimba na, yaani ilikuwa sasa ni kama mimi ndio nimeimba na Mkabwa. So nilifurahia na nikashukuru kwa sababu tayari ilikuwa imeanza kunipatia jina.
Mhm. Na ilikuwa ndio ufunguo wewe kujitosa katika uimbaji.
Ilikuwa ndio funguo. Na nilipenda hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo by the way mpaka leo Usichoke ni my favorite.
Mhm.
Naipenda sana.
Naam Diana, wimbo wako wa kwanza ni wimbo gani?
Yeah. Wimbo wangu wa kwanza ni
Na tuweze kusikia huyu labda anataka kusema nini, alafu baadaye tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Salama sana, naongea na nani? Mr. Karisa, napiga simu kutoka wapi? Aha, sema nami.
Nimepokea Karisi.
Aha. Mhm. Mhm. Asante sana. Naam basi, Dianah Dinah, umesikia maswali na utaweza kuyajibu.
Nimesikia.
Ni nini haswa anasema kilikumotivate, kwa nini kulingana na umri wako?
Nitaweza.
Najua huyu ni mtu labda anakujua vyema, mimi sijajua umri wako ni lakini anasema kulingana na umri wako, kwa nini hukujitosa katika zile aina nyingine za nyimbo, lakini ukaamua kumwimbia Mungu?
Yeah, nashukuru kwa hilo swali. Mimi wajua kitu nitasema, nimelelewa katika familia ya mambo na Kikristo. Wazazi wangu walikuwa wameokoka tangu tukiwa wadogo. So tumelelewa katika mambo ya kidini sana, mambo ya kanisani. So nimekuwa kwa kanisa mimi. Na nilipomaliza tu shule nilijiunga pia na kanisa pale, na nikawa mstari wa mbele katika praise and worship, katika kufanya mambo mengi. So mimi nimekulia kanisani na ninajua faida ya kumwimbia Mungu na karama ya kumtumikia Mungu.
Mhm.
So mimi sijawahi kuwa katika dunia na sijawahi fikiria kuwa katika dunia kwa sababu nimekulia katika mambo ya Mungu, ambao nashukuru sana kwa wazazi wangu kwa hilo.
Mhm. Naam.
Yes.
Na labda asante sana kwa jibu. Swali lingine alikuwa anauliza, miaka 5 kutoka sasa unajiona ukiwa wapi?
Miaka 5, ninajiona nikiwa maybe nimerekodi nyimbo kadhaa, nikiwa nimesambaza nyimbo zangu, si Mombasa peke yake ama Malindi ama Coast peke yake, but at least Kenya nzima na maybe na nchi zingine za nje.
Mhm. Mhm.
And then niko na kitu rohoni ya kusaidia wasichana, manake mimi nimepitia shida, nimekuambia.
Mhm.
So niko na mradi fulani nataka wa kusaidia wasichana hawa wanakuwa ambao wanapitia shida fulani ambao nilikuwa nayo mimi. So Mungu akinisaidia nitawasaidia.
Mhm.
Hiyo, yes.
Mhm. Naomba si msikilizaji anafahamika kama Dianah Dinah, unasema D squared pale 35 ikiwa ni dakika, tunazidi kusonga mbele baada ya saa 2 asubuhi. Awamu ni ya tatu, Jumapili ya Baraka tarehe 16 ikiwa mwezi ni wa 8. Hatutaki tukae sana, nataka tusikie kutoka kwa Diana hizi ni nini haswa ambao alikuwa anapitia mpaka anasema anasikia sana kusaidia wasichana. Na anasema sana yeye hatarudi nyuma kiimani, maanake alikotoka ni mbali sana. Hivyo basi nataka tusikie kutoka kwake, atuambie alikuwa ananiambia nyimbo yake kwanza ni gani hasa ambayo aliweza kuifanya, na nikakukatisha nilipokuwa nataka kuongea na simu hapa. Kwa hivyo tuambie nyimbo yako ya kwanza ilikuwa gani, alafu vile vile tuelezee ni yapi hayo uliyopitia Dianah Dinah mpaka ukafikia wakati ukataka kujua na ilikuwaje.
Sawa.
Naam.
Okay, wimbo wangu wa kwanza unaitwa Umenitengeneza, ambao ndio hapo umeusema Ewe Mungu.
Mhm.
Huo wimbo niliupata wakati nilikuwa nimepitia shida. Unajua ile hali ya kuja kukaa na watu, unakaa na mtu na unakaa kama mzigo kwake, hauna kazi, hauna anything. Yaani wewe unakaa tu kama mzigo kwake. It's like asubuhi akiondoka, wewe ni ufanye venye utafanya, hauna kitu cha kukula, hauna mahali pa kwenda, ni uende utafute kazi urudi. Yaani maisha hayo ya shida. So ikafika mahali nikaona Katika hii dunia hakuna mtu ananipenda. Nikafikiria nimefika mwisho, nikajichukia tu kabisa kabisa kabisa. Na option yangu ikawa ni kujiua. So hata nilikuwa nime identify mahali pa kwenda kujitupa kwa bahari.
Mm.
Nikawa nikipitapo kila siku, na kasauti kazuri kasha, unajua sauti ya shetani haongeleshangi mtu kwa ukali, anakuongelesha kwa sauti nyingine nzuri, anakwambia unaona pale pale utajiua pole pole na hautaumia, hautafanya nini, hapako deep sana. So hapo ndo mahali nilikuwa nimefikia. Na hata nikachukua hatua siku nyingine, nimepanda matatu nikienda hapo mahali kujitupa kwa hiyo bahari.
Mhm. Mhm.
So nikiwa nimeketi kwa dereva pale mbele kwa matatu, nilipofika hapo ni Kibarani, nikamwambia dereva simamisha gari. So alishtuka. Akiniangalia nilikuwa nalia lia, nilikuwa tayari natoa machozi.
Mhm.
So akaniambia unataka kushuka hapa kwa nini? Hakuna stage hapa anti. So, nilikasirika manake aliharibu misheni yangu.
Mhm.
But nilipofika, kwa sababu nilikuwa na stress mingi, nikaanza kujiuliza kwa nini huyu dereva hakutaka nishukie pale.
Mhm. Zuia hapo hapo kidogo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nakupata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongea na nani? Naam, Phyllis, unapiga simu kutoka wapi? Aha, karibu sana. Karibu sana. Taita kwema? Aha. Naam. Aha. Sawa sawa, umefanya jambo zuri sana. Aha. Tuko salama.
Amen, amen.
Sawa sawa, asante sana.
Asante.
Asante sana.
Wow, asante.
Amen.
Wewe ubarikiwe na nakupenda zaidi. Amen. Amen, asante. Amen.
Ina tukizidi kusonga mbele, Dianah Dinah.
Yes. So,
Unasema ulikuwa umeabiri gari. Ulipofika Kibarani unataka kushuka, unamwambia dereva nishukishe. Dereva anakuuliza kwa nini unataka kushuka?
Akaniangalia, yes.
Mhm.
So hakushukisha, akapita akaniambia hakuna stage hapo.
Mhm.
Alirealize kuna kitu yake, akaniambia wewe mwanzo unakaa unalia ni nini?
Mhm.
So sikumwambia, but nilimkasirikia tu sana. Manake nilikuwa nimeketi hapo mbele kwa dereva.
Ulikuwa umekaa karibu na dereva? Mhm.
Hapo mbele kuna wakati kulikuwa kuna hizi distance. So ni dereva, mimi, alafu kuna mtu hapa mwisho. So nikimshukisha pia huyu mtu, nikitaka ashukishe, huyu mtu ako kwenye mwisho akashtuka.
Mhm. Mhm.
Akasema hapana, hapa kweli hakuna stage.
Kwani ilikuwa saa ngapi?
Jioni saa 12 inaelekea saa 1.
Jioni ya saa ngapi? Mhm.
Yes.
Na ilikuwa mwaka gani?
Kama 3 years ago ama 4 years ago.
Mhm. Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Mombasa tu hapo.
Mhm.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Naomba si Dianah Dinah, acha niweze kupitia baadhi ya jumbe hapa. Naona watu kutoka kule maeneo ya Taita, Nairobi wanakupongeza sana na kusema unafanya kazi njema.
Asante.
Anasema hongera mjukuu wangu Dianah Dinah, Mungu akubariki sana. Anasema na kuinue. Anafahamika kama Velis Mwamburi huyu.
Amen.
Na asante sana. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, neno linaendelea kutubariki. Anasema SBS Radio jumla tuko pamoja, tezo kwa Bisulubu. Anafahamika kama Emmanuel Kuchacha. Asante sana Emmanuel Kuchacha. Bwana Yesu asifiwe. Naam, Bwana Yesu asifiwe. No. Amen. Naongea na nani? Karibu sana Titus. Karibu. Mhm. Mhm.
Amen.
Mhm.
Amen.
Ukanibadilisha Yesu, ukanitengeneza. Nilikuwa chini sana, ukaniinua. Ukanibadilisha Yesu, ukanitengeneza. Ewe Mungu, umeniokoa, ukanitengeneza. Ewe Mungu, umeniokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Salama sana, naongea na nani? Karibu tena Kipitoya.
Amen. Asante. Asante. Sawa. Ni sawa. Asante.
Naam, anasema hello SBS, Diana, Mungu alikujalia kipaji kwa uimbaji, nyimbo zako zinabariki sana. Anasema kila nikisikia ukieleza mambo umepitia na mahali umetoka, anasema unakuwa wa baraka. Asante sana. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema Diana, anasema anabarikiwa sana na nyimbo zako, Mungu akubariki. Hajasema ni nani kutoka wapi, lakini anasema sana anabarikiwa sana na nyimbo zako Diana.
Asante.
Anasema good morning dada Doris, anasema Gabriel, baraka teletele kwako, asante. Anasema nabarikiwa zaidi siku ya leo nikiwa Matangoni. Anasema have a blessed Sunday. Asante sana Gabriel kutoka maeneo ya Matangoni. Namba si msikilizaji, una swali lolote ungetaka kumuuliza Dianah Dinah? Tayari niko naye ndani ya studio zetu 0798917603, nasema nami moja kwa moja 0746706751. Na basi msikilizaji pia vile vile unasema nami. Bwana Yesu asifiwe.
Sana.
Amen.
Ni Doris kutoka Mugwango.
Karibu sana Doris.
Mimi nampongeza sana huyo dadangu.
Asante.
Nikisikia tu msichana kama mimi amefikia mahali hapo, huwa nasikia raha. Sasa dada Diana, wewe wajua Mungu uko na kusudi, alikuwa na kusudi fulani katika maisha yako.
Yes. Kweli.
Yaani Mungu yasema katika kitabu, unapofika mwisho huwa Mungu naye anaanzia hapo. Sasa Mungu alianzia tayari ulikuwa umefika mwisho.
Yeah. Ni kweli.
Sasa wewe akusaidie na akuzidishie.
Amen.
Ni hayo machache. Mungu akubarikiwe.
Asante sana. Amen. Natamani Yesu. Mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Yote yalifanyika kupitia kwa neno. Nataka niwatambulishe huyu neno ni nani? Ni Yesu Kristo ninayemwabudu. Akitajwa tu mapepo yanatoroka. Huyu Yesu ninayemwabudu. Akitajwa tu ni watu ninayemwabudu. Yoyo. Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu. Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu.
Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu. Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu. Yo, yo. Yo, yo, yo.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko salama. Karibu sana Maxwell.
Baraka zile ziendee Special Salamu,
Mhm.
Doris Mwaka, Salma Saumu, Patience Faida na Dina hapo studio.
Mhm. Mhm.
Mimi ningependa tu kumpongeza huyo dada
Asante.
Aha.
na ule uamuzi ambao alichukua,
Mhm.
na ningependa kusema hivi,
Naam.
ukiwa unapitia shida, huwa Mungu kuna sababu yake.
Amen.
Kwa sababu huwezi pitia mazuri na ukakumbuka mabaya. So kadri vile unavyoteseka ndivyo unavyosoma kitu.
Mhm.
So unapofikia mwisho, Mungu hapo anaweza anakuambia. So dadangu venye amesema alikuwa anataka kujiua, imenifanya kidogo nikatokwa na machozi, lakini acha tu nishukuru Mungu.
Asante.
Amen.
Unajua mtu akifikia mahali hapo amefikia mahali pabaya sana,
Mhm.
ila tu acha tu tumshukuru Mungu na Mungu ambariki tu aendelee na moyo huo.
Amen.
Asante.
Asante sana. Na bila shaka anafahamika kama Maxwell akitupigia simu kutoka maeneo ya Ramisi kule. Asante sana na uzidi kubarikiwa. Alafu nikipitia baadhi ya jumbe anasema hi, good morning all Mwaka and the guest. Anasema Dianah Dinah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ni Eric Wasai kutoka county 001 Nyali. Anasema niko long to mwanzo, anasema anachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa uhai. Anasema pili, namshukuru dada Diana kwa bidii yake na kujituma kila wakati. Anasema kuhakikisha kwamba kipaji alichonacho cha uimbaji anakiendeleza vyema na kuteka anga za usanii wa nyimbo za sifa. Anasema mwisho, I wish her the very best, anasema in the gospel industry. Alafu anasema Zaburi 25 pale katika mstari wa kwanza mpaka 6, anasema siku njema wote. Alafu anasema #peace.
Asante.
Natumai umeweza kuna kile kitabu hapo Zaburi 25 1 mpaka 6.
Yeah. Sawa.
Ukitoka hapo lazima ukaweze kupitia ukisoma.
Sawa, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongea na nani?
Ongea na Mike. Halo.
Naam, naongea na nani?
Naitwa Mike
Mhm.
na kutoka Taita.
Naam.
Pigia nyimbo za huyo dada
Aha.
tangu kutia nguvu.
Naam.
Shukuru sana, ana ujumbe mzuri
Mhm.
na anatujenga ujumbe wake.
Amen.
Shukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Naomba si pale, naona dakika zinasalia 9 iweze kugonga saa 3 kamili, wakati itakuwa tunaenda kupata taarifa kamili ya habari kutoka kwa meza yetu ya habari. Lakini kabla hatujachukua ile pumziko, ningetaka kusikia kutoka kwako Diana. Dianah Dinah.
Yes.
Kutoka uanze uimbaji hadi sasa. Umesema ulianza kujitosa katika uimbaji mwaka jana. Na labda sija songa, ningetaka kujua changamoto unazopitia katika tasnia ya uimbaji. Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ziko kwa sababu unajua kutoa music pia lazima kuwe na pesa.
Mhm.
So the more unatoa music lazima kuwe na pesa. Hiyo ni baadhi moja ya changamoto. Kufikia watu, kupata watu na supporters pia si rahisi, and then kukubalika pia. So inahitaji bidii sana na Mungu sana, and then pia at least mapato. Challenge kubwa haswa ni mapato, kwa sababu kutoa nyimbo ni pesa na ina gharama zake sana. So hizo ni baadhi ya challenges.
Unazopitia.
Yes, na wasanii wengi ambao wanapitia. Yeah.
Naam, labda kabla nimesema nitakuuliza swali moja lakini niko na swali la pili kuhusiana na mavazi. Anayefanya kazi ya Mungu, hasa mtumishi anayemtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, mavazi gani bora kwake?
Mavazi bora kwa mtu ambaye anamtumikia Mungu ni mavazi ya heshima. Unajua we mwenyewe kuna dhamira ambazo tumepewa ndani yetu. Kuna mavazi we mwenyewe ukivaa dhamira zako zinakuhukumu, na kuna mavazi ukivaa unafeel uko sawa. So we ukivaa mavazi ambayo unasikia dhamira yako inakuhukumu, unaachana na kama mtumishi ambao unataka kuwa kielelezo, unaachana tu nayo.
Kwa hivyo kama umevaa na unajisikia uko sawa.
Yes, bora we uko sawa. Unajua kuna watu wanakashifu tu, kuna watu lazima watakukashifu anyhow. But zile dhamira huwa hazikosei. Ukifanya kitu huwa dhamira, so kama wewe ni mtu ambaye unajua Mungu, dhamira zako zenyewe zitakuongelesha. Yeah.
Naomba si msikilizaji, Dianah Dinah huyo tupo naye ndani ya studio zetu 0798 917603, unasema nasi moja kwa moja. Vile vile 0746 706751 unanitumia ujumbe mfupi harafa pale, una swali lolote ungetaka kumuuliza Dianah Dinah. Rama Samli, tuko naye Dianah Dinah hapa Lukaku, maeneo kule ya kaunti 00. Unasema naye swali lolote ungetaka kumuuliza. Hivyo basi msikilizaji, tutakuwa tunachukua pumziko fupi uweze kupata taarifa kamili ya habari mwendo saa 3 kamili, lakini bado nitarudi tena na Dianah Dinah ili tuweze kumaliza mahojiano yetu. Zidi kutegea makinika ulipo, nafahamika kama Doris Mwaka, ukipenda unaniita Dada Doris. Kipindi msikilizaji kwa sasa baraka tele tele.
Huruma zako Yesu we, upendo wako Yesu we, amani yako Yesu wewe inanitosha. Najiuliza usingekuweko ningefanya nini Yesu? Najiuliza usingekuwepo ningekuwa wapi yeye? Asante kwa kufa msalabani, kwa damu yako sisi tumepona. Asante kwa kufa msalabani, sisi tumepona.
Naam basi msikilizaji,
Tuimbe tumepona, tuimbe sisi tumepona, tuimbe sisi tumepona, tuimbe sisi tumepona, tuimbe sisi tumepona.
Naam basi msikilizaji, ikiwa ni awamu ya 4, awamu ya mwisho, naona pale ni saa 3:24. Bado tuko naye mgeni wetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Halo,
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Naongea na nani?
Naongea na Haron kutoka Bamba.
Naam.
Yaani siwapati kwenye redio, lakini naamini kwamba yanayotendeka studio naweza kusikia.
Naam.
Na maanake kazi ya Diana naifahamu na tunajua kwamba ni mfano mkubwa sana wa uvumilivu.
Aha. Naam.
Yaani nafahamu kwamba Mungu anapoweka kidole chake kwenye karatasi ama kwenye kazi ya mtu, hakuna kifutio ambacho kinaweza kufuta. Lakini wakati wa Mungu ni wakati bora zaidi.
Amen.
Na Diana,
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeng'ang'ana sana kuwafuatilia kwenye mtandao kama nitapata tukiwa live. Hayo yote nashukuru.
Asante.
Endelea kubarikiwa sana na endelea pia kutia Kazi ya Mungu haina makosa.
Amen. Asante sana, nimeshukuru. Asante, nimeshukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki Aaron.
Nao wanasema hello SBS Diana, Mungu alikujalia kipaji kwa uimbaji. Anasema nyimbo zako zinabariki sana, kila nikisikia ukieleza mambo umepitia na mahali uko sahihi. Anasema inatia nguvu, Mungu akubariki zaidi. Ni Mike kutoka Taita.
Asante.
Asante sana. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Nabarikiwa nikiwa kiwandani, baraka teletele zofikiwa na SBS wote. Anasema wajitayarishe waende kanisani wakashibe chakula cha kiroho. Anafahamika kama Uncle J. Anasema ni brother yake Anointed Boy ama ukipenda na mwita mpako wa mafuta. Asante sana na karibu sana. Mwingine anasema hello SBS Diana, Mungu alikujalia kipaji, natumai nimeweza kuipitia. Na vile vile mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, Mungu azidi kuinuliwa. Diana, Mungu umekutoa mbali. Anasema na nakupeleka mbali kwa neema zake. Endelea kumwimbia nchini na kimataifa. Nyimbo nzuri sana za sifa. Tukupenda sana kutoka kwa anti yako Flora Mwamburi, Nairobi.
Wow. Asante.
Nao mwingine anasema niko na swali, swali langu ni je, nyimbo zake ziko kwa YouTube ama bado hajaziunganisha? Alafu anasema swali lingine, vipi anaweza asaidia mtu ama haiwezekani? Haki nyimbo ziko juu. Anasema nabarikiwa sana jamani. Uncle J yule mjomba anasema bro kwa Anointed Boy ama mpako mafuta. Anasema nyimbo zako je zinapatikana upande ule wa YouTube?
Nyimbo zangu ziko YouTube. Unaweza ni search kwa YouTube kama Dianah Dinah. Nyimbo zangu ziko pale, utapata Umenitengeneza, utapata Salama, ziko pale kwa YouTube. Yeah.
Na basi labda nirudi kwako Diana, kutoka uanze kuimba ni umesema ulianza mwaka jana na sasa hivi pengine na kulingana kuwa ulikuwa unapitia mambo magumu, ikafikia wakati unajihisi kwamba unataka kujua. Je, ulipojitosa katika uimbaji, kuna wakati ulifika labda ukahisi kwamba ni basi, ama ukahisi kwamba unajuta kwa nini pia nilijitosa katika uimbaji?
Mi nilipojitosa kwenye imbaji nilikuwa nimeamua kwa sababu ni kitu kilikuwa ndani ya moyo wangu tangu kitambo. So sijawahi juta, in fact sijawahi fikiria kujuta. Na ile hali ya kwamba nilikuwa nimefikiria kujitoa uhai ilinitoka na ikanitoka. By the way, sahii najipenda sana. Yaani napenda hata ukucha wangu sana.
Naam.
Yes. So sijajuta na sijafikiria kurudi nyuma.
Asante.
Yeah.
Mwingine anasema hello Dina, anasema congratulations, Mungu azidi kukuinua kwa kazi nzuri hiyo. Anasema keep the fire burning. Anasema ni Gabriel huyu kutoka Matangoni. Anasema unafanya kazi nzuri na Mungu azidi kukuinua kwa kazi nzuri hiyo. Anakuambia keep the fire burning.
Asante.
Tukisonga mbele pia anasema Bwana Yesu asipewe sifa, anapongeza mgeni sana, Mungu amzidishie baraka. Anasema Mungu alikuwa na sababu kuu ya kumwokoa kutoka kwa mauti. Anasema baraka tele kwa wote. Anafahamika kama Mama Goodwill akiwa maeneo ya Mkoroshoni.
Asante.
Na basi msikilizaji, tuko naye studioni Dianah Dinah akiwa ni mwimbaji wa nyimbo za kumsifu Mungu. 0798917603 nasema nami moja kwa moja, mkitaka kumuuliza swali Diana usisite, nipigie simu. Alafu vile vile pia msikilizaji 0746706751 nasema nami pale upande wa jumbe fupi. Mziki hapa pwani sana sana, ama tuseme Kenya, watu wanasema mziki wa Kenya hauna maadili. Je, unasemaje ukilinganisha na labda na mziki wa gospel kule maeneo ya Tanzania?
Okay, wajua inategemea na venye mtu anaita gospel ni nini. Na Kenya, muziki wa Kenya uko sawa. Mimi naweza sema kwamba waimbaji wengi wa Kenya ni support wamekosa. Yes, mimi naweza sema kwamba ni support wamekosa. Unajua Tanzania, nishakuwa Tanzania, wana support music sana sana yani. In fact pale huwezi pata pirate CD, wanauza CD zao zile ambazo ziko pirated. So Tanzania wanadhamini sana kipaji cha uimbaji kuliko Kenya. So Kenya wengi wamekosa support wana muziki.
Unaposema labda Tanzania wanadhamini sana, je, sekta ya kuhusika na muziki ama nyimbo hawajakubali sana wasanii wao nchini Kenya? Maanake sasa unasema Tanzania watu wamekubali waimbaji na hakuna mambo na piracy. Je, Kenya watu hawajakubali wasanii wao hapa nyumbani?
Kenya hakuna support kubwa kwa sababu hata ukiangalia wanamuziki hakuna sheria zimewekwa sana za kuwatetea. Mimi nimekuwa kwa duka nimeuza gospel CD kabla nianze kuimba sana. So nimejua kile kitu kiko pale. Wanamuziki wanatoa music but haziwasaidii wao, wale wanafaidika ni wale wanapiracy hizo CDs. So Kenya wanaumia, wanamuziki wanaumia kwa upande huo sana, hawajapata support. Hakuna sheria zile kali zimewekwa za kulinda hizo haki za wasanii kama vile Tanzania kuna sheria zile ambazo zimewalinda wale wasanii. So Kenya wanaumia, ndio maana unaona mwingine anaanza kuimba, wanasema alianza vizuri lakini siku hizi saa zingine siwezi laumu mwimbaji. Unajua saa zingine watu wanafikiria kwamba ukianza kuimba utakula ule uimbaji. Ni mwingine amepitia shida, so anamalizia vibaya, si wengine si kwa kupenda kwao. So kuna ile kuwaombea na kuna kuwasupport.
Na pengine ni kuulize, kutoka uanze kuimba, unaonaje industry ya muziki Kenya? Je, industry ya muziki Kenya ni ngumu?
Si
Na ukisema kuwa ulikuwa maeneo ya Tanzania, je, unaona industry ya Kenya ni ngumu na mtu anashindwa kutoka nje, yani kuonekana, kujikuza kama msanii?
Inawezekana kwa sababu unaona kama katika zile CD mimi nilikuwa ninauza, kuna tabia ya Wakenya ile mtu anakuja anauliza, ni wimbo gani mgeni ama ni kitu gani kipya. So wewe ukimpatia CD ya mwanamuziki mpya hajulikani, hata hataki kusikiza ameimba nini, yeye ameipuuza tu. So ukimwekea kuna huyu, let me see, kuna umemwekea Doris na umemwekea Muhando, ye ataenda tu kwa Muhando. Umemwekea Boni Mwaitege na umemwekea msanii mwingine wa Kenya, hata kama ameimba vizuri vipi, yeye anaenda kwa Boni Mwaitege. So kuna ile wana ignore, sijui niseme ni kuignore ama ni yani wale waswa wale wanainuka, ndio sasa ndo hapo wanaumia. Maanake sasa kitambo wajiuze ina take long. Hata ukitaka interview mimi nimejionea, mtu wa kwanza anakuuliza ushawahi fanya interview mahali, umeanza kuimba lini? So wakiona we ni mgeni, kuna vile hawakupi ile chance mwanzo. So huku Kenya wanaenda sana na kujulikana, we unajulikana vipi, kiwango gani? Lakini Tanzania ni we umeimba nyimbo nzuri, we mwimbaji, msanii, wanakutambua hivyo. So Kenya ndo unaona inakuwa ngumu kitambo mtu afikie mahali anajulikana. Manake sasa wewe ukipuuza ule msanii hatajulikana kwa haraka. So that's the biggest challenge pia.
Naam. Na nikiangalia upande wa jumbe fupi anasema praise the Lord, ni fundi wa viatu wa Masjidi Mtondia. Anasema mine is just to congratulate her for the good job. Anasema Dianah Dinah is doing good. Asante sana. Mwingine anasema dada Diana ameonyesha uvumilivu katika huduma yake, akijua wakati wa Mungu ndio wakati bora. Abarikiwe sana. Hajasema ni nani kutoka wapi, lakini pia tunashukuru Mungu. Anasema naomba unichezee nyimbo yote ya Arnold Munga, ni Alex. Nimerudi tena kati ya mabirikani. Asante sana Alex. Mwingine anasema wow my girl. Anasema you truly going far. Anasema unaenda mbali na jina la Bwana lizidi kubarikiwa. Anasema nakupenda sana, niko pamoja nawe dadangu. Hajasema ni nani kutoka wapi, lakini pia nashukuru Mungu kwa rafa. Tupate kusikia wengine hapo upande wa simu moja kwa moja, wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Aha, Kitito asema nami. Diana. Uliza tena swali lako Kitito. Yaani ameweza kulisikia swali lake.
Anauliza kama nimefanya kolabo.
Naam.
Hapana, bado sijafanya kolabo na yeyote.
Na je, na kwa nini?
Sijafikia bado hapo. Unajua sasa sijaanza kitambo, ndo nilikuwa mwanzo nitulie mimi na nielewe nyimbo zangu kwanza. Sasa ndo at least nikitaka kolabo, though nikipata kolabo na mtu wa kufanya siwezi kataa sasa hivi.
Naam.
Yeah.
Anastasia Mukabo yuko karibu.
Yes, natamani sana kufanya na Anastasia Mkabwa, ni mmoja wao. Na mwingine ni Martha Mwaipaja. Hawa watu natamani sana kufanya collab na yeye.
Na kwa sababu
Ndugu yangu naye anasema na yeye.
utafanya collab naye. Tupate kusikia huyu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Dana.
Yes, najaribu sana haswa kwa wale ambao hawafiki, na kwa sababu wajua corona ndio imetatiza sana. But mimi nilikuwa tayari na niko tayari kutembea mahali kwa makanisa kule mtaani, nitapewa nafasi kusambaza hiyo injili na pia kutengeneza CDs, at least CDs pia nazo zisambaza vizuri. Yeah.
Umetaja jambo la corona. Corona imekuathiri vipi Diana?
Imeni affect sana. Imeni affect mimi na najua imeaffect wasanii wengi kwa sababu imefungia watu haswa kule wakati makanisa ilikuwa haijafunguliwa, kualikwa haswa kwa mikutano, kwa interview, kwa nini ilikuwa ngumu sana. So imeaffect si mimi peke yangu, but imeaffect wasanii wengi.
Naomba si msikilizaji, 36 tunazidi kusonga mbele, anafahamika kama Dianah Dinah. Yes, sauti yake unaisikiaje? Anaimba vizuri, sauti imetulia. Mimi sisemi kitu. Manake namuona mwenzangu hapa kila siku nikifanya mahojiano asonge karibu, lakini nashangaa leo Malenga Lugo niko naye ndani ya studio. Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya leo.
Salama sana, naongea na nani? Aha. Aha.
Changamoto, lakini tunasema kupitia kwa Mungu kwa changamoto zinatoka kwa mbali na mbele. Yaani waambiwa giza, unapoona giza mbeleni sio mwanzo, tunakaribia kubaya, yaani tunakaribia. Hiyo nampongeza dada, alafu labda pia ana maendeleo yote, labda kuhamasisha kuona pia, kwa sababu watu wengi kwanza kuna shida, pia kuna wimbo wakashika.
Asante.
So sijui kama labda ametokea hivyo kama hiyo ya kuhusiana na corona.
Yes, niko nayo mawazo na hata nilifanya mahojiano na gazeti lingine la Taifa Leo, nadhani nilikuwa nimeiangazia hapo ya kwamba niko na hiyo mpango na huo wimbo uko, siwezi sema uko studio ama uko active, lakini soon I think Mungu akinijalia utakuwa umetoka. Yeah.
Naomba si anafahamika kama Harun, huyu anasema niko bamba. Anasema lakini 90.4 iko fair. Anasema lakini licha hayo yote Diana anatubariki. Anasema Mungu amedhihirisha lengo lake kwake. Anasema mbarikiwe hapo studioni.
Asante.
Asante sana. Alafu pia anauliza swali kwa dada, ni msukumo upi mkubwa ambao umekuwa katika huduma yake? Anasema unamfanya apate nguvu ya kusonga mbele. Ni kipi hapa kinakupa msukumo ya kukupatia nguvu ya kusonga mbele?
Okay, mimi nilikuwa na kiu sana ya kumtumikia Mungu, haswa kule wakati nilikuwa napitia hizo challenges, but singepata nafasi ya kutumika kwa sababu ya challenges zenye nilikuwa nazo. So I think ni kama vile anasema kama Ayala alikuwa anaionea kiu. So mimi nilikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo hiyo ndo kitu since nimeanza, alafu kwanza kurekodi nyimbo kwangu ilikuwa kama ndoto. Sasa hii yani ninaona ni kitu Mungu amenijalia kikubwa sana. Kwa hivyo hiyo ndo inanipatia morali na nguvu. Vile nimeanza, Mungu anijalie. Wajua siwezi sema kwa nguvu zangu, but Mungu akinisaidia niendelee hivyo hivyo na kumtumikia Mungu na kuimba zaidi.
Amen. Amen. Diana, producer wako ni nani?
Wa audio ama wa video?
Audio.
Producer zangu, niko na producer wawili. Mmoja anaitwa T, producer T Hits, ako Bamburi, Mombasa, na mwingine anaitwa Kolo, producer Colin Saka anajiita hivyo.
Naam.
Ako pia Mombasa, maeneo ya Bakarani. So niko na hao producer wawili ambao pia wamekuwa so supportive kwa kazi yangu.
Kwa hivyo mmoja ni wa audio, mwingine ni wa video.
Hao wote ni wa audio. Nimefanya audio kwa watu wawili.
Yes, so hao wote ni wa audio. And then producer wangu wa video anaitwa Steve Hunter, anatoka Nairobi. Ni mtu anajulikana, amefanyia wengi.
Naam.
Sasa pia yeye amekuwa mtu mzuri kwa sababu ni mtu anakusaidia kukuambia fanya hivi na hapo usifanye, ukifanya hivi itakuwa vile. Anakusupport kwa kila njia, hata kwa YouTube. Ni mtu mwingine pia ukimuitisha advice ni mtu mzuri. Kwa hivyo hao ndio producers wangu na nawapenda. Yeah.
Kwa nini ukaamua kwenda kufanyia kazi za video Nairobi?
Niliamua hivyo kwa sababu okay, nimekwambia kuna huu wimbo nilifanya na Jonisa ambapo alifanya na Anastasia Mkabwa, yeye ndiye aliwafanyia hiyo video. So kazi yake ilikuwa perfect. Nilipenda hiyo video sana venye alifanya. So though bei yake iko juu kidogo, lakini nilitamani hiyo kazi yake. So wakati nimetoa video na nilikuwa kila nyimbo nikitoa namshirikisha Isa at least aisikie, manake amekaa kwa music sana. Advice yake pia ikawa jitahidi at least ufanyiwe kitu poa na Steve Hunter. So nikamwendea tu yeye kwa sababu kazi yake tayari nilikuwa najua iko nzuri.
Na mwingine anasema nitakuwa na apitia jumbe hizi haraka kwa kasi kiasi, manake naona muda pia hauko nasi. Diana anasema Bwana Yesu asifiwe, nampongeza sana Diana, ni Malenga Mcheshi huyu. Asante sana Malenga Mcheshi. Mwingine anasema big up Diana, mziki wenye mafunzo na maono. Mwanzo anafahamika kama Mwanzo kutoka Ukunda. Na asante sana.
Wow.
Mwingine anasema swali kwa msanii, unapoenda kufanya show, ile pesa utakayopata pale huwa inafanyia nini kama msanii wa gospel? Anasema kwa sababu kuna wasanii wengi, anasema hapa ni mahali ambapo wanafeli. Anasema wakiziona nyeupe, nipe jibu Diana, nasikiza.
Unajua sasa zile pesa siwezi sema mtu anafanyia nini. Kuna ukipata lazima kama mtumishi wa Mungu labda utatoa fungu la 10 na utaangalia mwenyewe. Unajua huwezi pangia mtu kile kitu atafanya. Kuna maybe hiyo ndo anategemea afanye music nyingine, kwa sababu kufanya music venye nilisema pia ni gharama. So maybe anategemea hiyo bado kuendelea kufanya music nyingine, but cha muhimu pale ni kutoa fungu la 10. Yes. Na kuomba Mungu. Unajua pia Mungu anaweza akakuongoza ufanyie nini haswa zile pesa. Kama mimi kuna kitu nilisema, sijui kama niseme sema nitasema baadaye, ya kwamba nitasaidia wasichana.
Sema sasa.
So mimi nilipitia challenge. Ni ya aibu kidogo lakini nitaisema. Wakati nilikuwa napitia shida, nilikuwa sina uwezo wa kununua hizi sanitary towels. I'm very sorry to say so, but singeweza sikuwa na uwezo. Nilikuwa nazionea wengine wanasema kwa view sasa. So sikuwa na pesa, kitu nilikuwa natumia matambara. Nararua matambara, unayaosha hivyo na hivyo. So ilikuwa ni hard time sana kwangu. Na si kitu hicho ilikuwa mwezi mmoja ama mbili. Ilitokea kwa muda mrefu sana. Singekuwa na hata uwezo wa kupata 50 bob ninunue hizo nini. So mimi kwangu mimi kitu naweza sema Mungu akinibariki nitafanya. Najua kuna wasichana ama watoto wa kike wanapitia hizo challenges, hawana uwezo wa kununua, ambapo wengi zinawaingiza kwa shida. Nashukuru mimi Mungu alinipatia nguvu, hazingeniingiza kwa majaribu, kwa sababu ndo napata mtu anadanganya na chips kuku na nini, anaingia box ya hizi majaribu, na unapata wasichana wadogo sana wanashika mimba wakiwa wadogo.
Naam.
So mimi Mungu akinijalia nitasaidia wasichana ambao wanapitia challenges kama hizo. Huwezi nunua pad, mimi Mungu anijalie nitakuwa nawasaidia hawa wasichana. Na hata saizi najua sina uwezo, but in case kuna mtoto wa kike mahali anaona tu maybe amepitia na amefika mwisho, hana, ukiona tu umefika mwisho kabisa, hauna, unaweza niongelesha. Yes.
Na basi msikilizaji, ujumbe mzito kutoka kwake Dianah Dinah, ikiwa tuko naye ndani ya studio zetu, anasema yeye amepitia mengi zaidi ya kuvunja moyo, machungu ambayo hata pengine angeweza kumwingisha pengine kwenye mambo mengi ambayo hata labda angekuwa mahali alipo sasa, pengine angekuwa baadhi ya wale ambao wanaambiwa kuwa waliweza kupata mimba za mapema, lakini Mungu alimwezesha na akasema alikuwa strong na akavumilia. Sasa nasema yeye pia anasaidia wasichana kupata tunasema sodo ama zile sanitary towels. Na basi msikilizaji, 44 ikiwa ni dakika, tunazidi kusonga mbele baada ya saa 3 asubuhi, awamu ni ya mwisho. Kipindi hawa ni Baraka Tele Tele. Zidi kusema nami, niambie uko wapi, swali lako ni lipi ungetaka kumuuliza Dianah Dinah ndani ya studio zetu, na pengine ungetaka kumpongeza pia usisite, kusema nasi. Nafahamika kama Doris Mwaka, vile vile pia unaweza kuniita dada Doris. Anasema Diana ameonyesha uvumilivu katika huduma. Anasema akijua wakati wa Mungu ndio bora. Harun Mkindi huyu kutoka Bamba. Asante sana. Na natumai Harun Mkindi anafuatilia sana mahojiano haya. Asante sana Harun Mkindi kwa kuwa shabiki msikilivu leo. Karibu sana kila siku kwenye kipindi cha Baraka Teletele. Na basi Dianah Dinah, kutoka anza kuimba hadi sasa, ulianza kuimba mwaka jana.
Yes.
Na ni msanii yupi ambaye unapenda kazi zake? Si Kenya peke yake, labda tuseme hata na nchi jirani. Ni msanii yupi ambaye unapenda ama tuseme role model wako?
Mimi naweza sema ni fani sugu wa Muhando. Napenda nyimbo za Muhando tangia za mwanzo zote, nipe uvumilivu, nibebe utamu wa Yesu.
Ni bebe. Aha. Aha.
Nazifuatilia sana na zote ni nzuri, nazipenda.
Mhm.
So huyo ni mmoja wao ambao mimi ni fani wake mkubwa. Na vile nilikwambia kuna mwimbaji anapamba roho yangu sana, anaitwa Martha Mwipaja.
Mhm. Mhm.
Napenda uimbaji wake na kila kitu.
Mhm.
So ndo mwingine ambao ningeweza kusema ningeweza kufanya nini collab ama ningeweza kufanya kazi na yeye. So wako wengi, kuna Mkabwa, kuna Wakenya. Niko na mzee mwingine siwezi msahau, anaitwa Mzee Mwakwari wataita.
Mhm. Naam.
Yule mzee nimemuuzia muziki na amepamba roho yangu. Ni mtu mwingine ana roho wa Mungu ndani yake.
Mhm.
Ameni encourage sana pia katika industry music. So wako wengi tu.
Naam.
Yeah.
Naomba si msikilizaji, bado tupo naye ndani ya studio zetu Dianah Dinah. Labda una swali lolote ungetaka kumuuliza, usisite kusema nasi. Naona tumepata shabiki mpya kule maeneo ya Kitengela, Nairobi. Sema nasi vipi kuhusiana na Dianah Dinah ndani ya studio zetu. Msikilizaji, 0798917603 moja kwa moja unasema nasi 0746706751 unanitumia ujumbe mfupi, niambie dada Doris, vipi kipindi unategea ukiwa wapi na unakipata kwa njia gani msikilizaji? Utaimba nyimbo gani? Nataka unifanyie kapela.
Sema Dani.
Uko live sasa.
Niambie.
Nataka unifanyie kapela.
Yuko live? Ha?
Utanifanyia kapela nyimbo gani?
Ah, yuko live.
Walikwenda hekaluni mwendo wa saa 9, karibu na mlango uitwao Mzuri, palikuwa na mlemavu tangu kuzaliwa.
Sisi wanaume tunasaidika na wanawake wanatafanya.
Alikuwa akiombaomba fedha kwa wapita njia, wapita njia, wapita njia. Alipoona Petro na Yohana, aliwaomba wampe chochote. Petro akamwambia, tuangalie, fedha wala dhahabu za kukupa mimi sina, ila nakuamuru kwa jina la Yesu, simama utembee. Na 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 na. Na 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 na. Ayo yo yo. Akitajwa tu viwete yanatoroka. Huyu Yesu ninayemwabudu, akitajwa tu viwete wanatembea. Huyu Yesu ninayemwabudu. Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu. Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu. Naita jina la Yesu, nalitangaza jina la Yesu. Naita jina la Yesu.
Na basi msikilizaji, 49 dakika pale zinazidi kusonga mbele. Fahamu kwamba saa 4 kamili asubuhi, saa 4 juu alama pale tutakuwa tunatamatisha kipindi cha Baraka Teletele siku ya leo. Naambiwa unanipata ukiwa wapi, unategea kipindi ukiwa maeneo gani? Mwingine ananiambia ningetaka Diana aweze kutuimbia kidogo pale. Hivyo basi nataka Diana aweze kuamini ni Diana yupo ndani ya studio zetu.
Wasikie ile sauti, yani wasikie live.
Okay.
Karibu sana, tuimbie nyimbo ya Asante Yesu.
Asante Yesu.
Naam.
Huruma zako Yesu we, upendo wako Yesu we, amani yako Yesu wewe inanitosha. Najiuliza usingekuwepo ningefanya nini Yesu? Najiuliza usingekuwepo ningefanya nini Yesu? Asante kwa kufa msalabani. Inanitosha. Najiuliza usingekuwepo ningefanya nini Yesu? Najiuliza.
Basi msikilizaji, naona dakika pale zinazidi kusonga, 9 zimesalia. Tukimalizia malizia, kuna mwingine hapa ameniambia Diana pia yeye anataka kuimba lakini hajapata producer. Je, producer wako atapatikana aweze kufanya kazi na yeye, lakini hajasema ni nani. Maanake anasema namuomba huyo dada, nikitaka producer mwenye alikuwa naye nitampataje? Maanake anasema pia mimi niko na nyimbo lakini nilikuwa bado natafuta producer.
Producer wako ukiwa tayari, mimi nitafute, nitakupeleka kwa producer. Niko na producer tu pale Mombasa. Unaweza nitafuta Facebook, mimi naitwa Dianah Dinah, ukaniongelesha pale na nitakupeleka kwa huyo producer. Niko na producer wawili wenye nimesema na wote ni wazuri. Yeah.
Naam, Dianah Dinah. Natumai bado ni kijana. Labda ni wasia gani ungetaka kuambia vijana waimbaji na pia vijana wote, na hasa kutoka hili janga la corona liweze kuvamia nchi yetu? Kuna mengi, wengi wamekosa ajira, wengi wamejitosa katika tabia ambazo hazina mwelekeo. Ni wasia gani ungeweza kuambia?
Na washauri vijana, wasichana kwa wavulana, haswa zile challenge, najua wanapitia challenges.
Naam.
Kitu cha muhimu ni kwamba ni kumkimbilia Mungu. Wajua Mungu ndo kila kitu. Haya maisha hatuyawezi bila Mungu. Katika ujana kuna challenges nyingi, kuna matamaa nyingi za dunia. Huwezi zishinda bila kuwa na Mungu. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kuwa na Mungu, na zaidi ya yote kuvumilia. Uvumilivu ni mzuri sana. Ule msemo unasema mvumilivu hula mbivu, huwa si uongo, huwa ni ukweli. So heri uvumilie kuliko utumie shortcut ama ufanye mambo hayafai uje kujutia maisha yako yote baadaye. But unaweza vumilia tu kidogo, alafu hiyo ikipita at least unaanza kukula mbivu zenye tunaambiwa. So kitu cha muhimu ni kuvumilia na kuwa mwombezi. Na kama uendi kanisani, enda kanisani, jipatie tu kitu cha kufanya. Usikuwe idle, manake pia shetani anatumia idle mind sana. So utafute kitu cha kufanya, tafuta Mungu, nenda kanisani, omba Mungu. Mungu ndio jawabu la kila kitu. Wale hawana kazi, pia usikae tu nyumbani kazi ikufate, kazi haiwezi kukufuata nyumbani. Unaomba Mungu huku ukitafuta ama ukifanya tu kitu. Kazi ziko tu, unaweza jitafutia. Na Mungu anasema anabariki kila kazi ya mikono yetu. Huko katika kile kidogo unafanya, Mungu anaona bidii. Bidii, Mungu anapenda bidii. Sitaki kudanganya mtu. Mungu anapenda bidii sana. Mahali pana bidii, Mungu huwa hakosekani hapo. So ufanye tu bidii, utafute kitu cha kufanya huku ukiomba Mungu afungue na apanue mipaka yako.
Naam. Nyimbo zako labda mtu anaweza zipata wapi?
Nyimbo zangu sahi kwa sahi ziko tu YouTube. Nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Unaweza nitafuta YouTube kwa jina Dianah Dinah na utanipata pale. In case una challenge, manake wengi wanatafutanga Dianah Dinah, wanakuja wengi hawamnipati. Unatafuta maybe na jina ya wimbo wangu, Dianah Dinah umenitengeneza, ama Dianah Dinah Salama, then wimbo wangu utatokezea pale. Usubscribe, utakuwa umenisupport, na ukiwatch pia utakuwa umenisupport. Na pia niko na Skiza Tunes.
Naam.
Yep.
Asante sana Dianah Dinah kufika katika studio zetu. Nasema shukran sana kupamba baraka tele tele siku ya leo.
Asante. Asante.
Shukran sana na karibu tena na tena.
Asante, ninashukuru pia, nasikia kunyenyekea, nasikia kushukuru kwa mahali hapa, sichukuli jambo la kawaida. Asante kwa kuchukua muda wako, hata umeongezea time. Mungu akubariki. Na bila kusahau, siwezi kosa kushukuru Fanzi wangu wale ambao hata sasa najua kuna wale wamekosesha kazi zao wasikize tu kipindi changu, wananifuatilia, wananitia moyo.
Mhm.
Niko na wale watu hata kama venye leo nakuja hivi usiku anakukumbusha ulale mapema manake kesho unarauka, na si nani, ni fan tu.
Mhm.
So ninawapenda yani sana, bila nyinyi mimi singefika mahali nimefika. Nawapenda fans wangu, na zaidi ya yote my family, they are the best.
Mhm.
Kwanzia nyanyangu amepiga simu, my mom, family wote, Flora, Nancy, Jemima, siwezi wataja wote, but you are the best and I love you so so much. Thank you for your support. Ninashukuru sana.
Karibu.
Asante.
People of God.
Ewe Mungu umeniokoa ukanitengeneza.
Something.
Ewe Mungu umeniokoa ukanitengeneza. Nilikuwa chini sana ukaniinua, ukanibadilisha Yesu, ukanitengeneza. Nilikuwa chini sana ukaniinua, ukanibadilisha Yesu, ukanitengeneza. Ewe Mungu umeniokoa ukanitengeneza. Ewe Mungu umeniokoa ukanitengeneza. Umekata minyororo ya ibilisi, laana umeondoa, umenibadilisha. Umekata minyororo ya ibilisi, laana umeondoa, umenibadilisha. Ewe Mungu umeniokoa ukanitengeneza. Ewe Mungu.
Naomba basi msikilizaji, dakika 3 pale zinaweza kusalia aweze kugonga saa.